Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Pasipo kupoteza muda, naendelea na updates ambazo natoa Hilda Newton katika mtandao wa Twitter na nukuu. Updates kesi ya uhaini. Leo ni Oktoba 9 mwaka 2025. Jana tuliishia pati ya 75, so leo tunaendelea na pati ya 76. Imepigwa High Court. Majaji wanaingia mahakamani, watu wamesimama na majaji wanakaa sasa. Karani anasoma kesi criminal kesi namba 1662 mwisho tano, Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu. Jaji anawaita mawakili wa serikali. Anasimama wakili naitwa Renatus Mkude, wakili wa serikali mkuu. Nikisaidiana na Ajuae Silanga, Nasoro Katunga, Awiniwa Akasara, Cuthbert Mbilinge. Mshtakiwa yuko in good health na afya njema tule, tunaomba kuendelea. Mheshimiwa Lissu, ndugu zangu, anaongea Mheshimiwa Lissu anasema, ndugu zangu, niliwaandikia na kuwaomba waje, hawajaruhusiwa kuingia. Inaonekana kuna mamlaka makubwa zaidi ya kuzuia nani aingie na nani asiingie. Hili wahi majaji siyo jambo dogo, ni jambo kubwa na ni suala la kikatiba. Nitasema na nitaendelea kusema watu lazima wawe na upnid entrance to door of justice. Ukimaanisha watu inabidi waruhusiwe kuingia mahakamani bila kuzuiliwa. Ninaomba tuendelee waheshimiwa majaji wanaandika hapa alichosema Lissu. Jaji Ndunguru anasema naomba tuendelee na hilo, nitalitolea ufafanuzi baadaye kidogo. Anaitwa Jaji Katunga, anasimama sasa kuendelea na alijoinda. Anasimama Katunga kwa sauti ndogo anasema, wahi majaji, nisaidieni kukumbusha kuwa yuko kwenye kiapo. Shahidi anakumbushwa kuwa yupo chini ya kiapo. Katunga anasema sasa shahidi, nikupe pole kwa yaliyokukuta kwa siku 3. Tutauliza maswali yaliyo kwenye hati ya mashtaka. Uliulizwa kuhusu kufanya uchochezi ni uhaini. Sasa atuelezee hapa, kufanya uchochezi ni uhaini? George anamjibu kufanya uchochezi ni nia ya kuitisha serikali ni uhaini. Katunga anamjibu hapa, anasema shahidi, ulionyeshwa hati ya mashtaka iliyotumika kuhoji. Kwanza uliulizwa kuhusu yale maneno yaliyokuwa quoted kwenye hayo maneno, ukaulizwa neno serikali limo humo, lakini akajibu haliko, ila kimaudhui limo. George anajibu, anaanza tena kuyarudia yale maneno ya Lissu, anaishia kusema kuwa neno serikali halipo hapo, ila kimaudhui lipo. Katunga anaendelea, Katunga anasema kaulizwa pia kuzuia uchaguzi ni kosa, akatujibu kuzuia ni kuzuia kwa njia halali sio kosa, elezea majaji ni kivipi? George anamjibu anasema kwenda mahakamani kuandika petition kuzuia uchaguzi sio kosa, ila kuzuia uchaguzi kwa vitisho ni kosa la uhaini. Katunga anamjibu hapa anasema sasa shahidi, tufafanulie kwa mujibu wa maelezo ya P na nani alichapisha maneno hayo, ukisema ni Tundu Antipas Lissu. Ukaulizwa pia mimi nina password za Jambo TV, ukasema sio mara ya mwisho. Ukaulizwa nani aliyechapisha, ukasema ni Tundu Antipas Lissu ana shahidi P. Sasa fafanua, ulimaanisha nini? George anamjibu anasema mwenyekiti wa Chadema kwa kuongea na waandishi wa habari, wewe ulichapisha. Akaweka emoji hapa nne za kucheka, sema vituko leo. Katunga anaendelea Pia eneo hilo hilo ukaulizwa ni nani aliyepeleka maneno mtandaoni, ukasema sio mtu wa jambo. Tufafanulie hayo maneno. George anajibu anasema nilimaanisha mtu wa jambo ni mwandishi wa habari ambaye ni Tundu Antipas Lissu aliongea naye kwa malengo hayo maandishi yachapishwe mtandaoni. Katunga anaendelea hapa anasema kuna swali hapo ulianza na kupewa somo kuwa hii ni nchi ya kidemokrasia, ukaenda mbele ukaeleza kuwa kuipinga serikali ni kosa la uhaini, ukajibu kwa njia halali sio kosa. Wafafanulie waelewe kwa njia halali inaruhusiwaje? George hapa anajibu anasema kama nilivyoeleza kwenye maelezo halali, kukosoa sio kosa, kosa ni vitisho kwa serikali, watu wanaguna kidogo hapa. Katunga anaendelea anasema for the purpose ya maswali yanayohusu mashtaka sisi tunaishia hapa. Tundu Lissu anateta na mawakili hapa wanaonesha wanacheka sana. Naona mawakili wa serikali wanakosa maswali ya kumuuliza shahidi wake. Ukiona mpaka mawakili wa serikali wanakosa maswali ya kumuuliza shahidi wao, basi ujue mshtakiwa alivyoshona bwana George akisawasawa. Wanaona wakimuuliza maswali mengi kwenye alijoinda yao shahidi ataharibu zaidi. Wanasema wanaye shahidi mwingine ambaye ni yule Kaya, tunasubiri aitwe. Pati ya 77 itaendelea kwenye posti inayofuata. Mwisho wa kunukuu haya maneno ambayo ameandika mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Kama ilivyo ada yetu, tunasoma maoni mawili matatu, nione watu wana maoni gani kuhusu hichi ambacho ameandika mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania Hilda Newton kuhusu kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu ambayo inasikilizwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam. Bila kupoteza muda wa kwanza, namuona hapa anaitwa Abalozi anasema Mungu hamtupi mja wake, lakini Thadei Mhabuka akasema haki huinua taifa. Lakini kaka mbwa iwe live anasema mapolisi wengi hawajui sheria, ana mwamba Tundu Antipas Lissu anawashona vyema. Lakini Captain Tesha au Mzalendo anasema niko dukani hapa anashushia mo extra ya baridi kabisa, huku nikiscroll upo na scroll na download kuipa kama pati 77. Lakini King John anasema oya, inamaanisha yale yote aliyobanwa nayo ya chain of the custody na mambo ya maelezo ya Lissu alikuwa sawasawa sawa, tayari dosari kubwa ishawekwa, hakuna kesi hapa. Lakini Agustino anasema maji yamezidi unga, mpishi anatapatapa na maduka yamefungwa. Lakini Kalua Majana anasema a close examination siku mbili joined dakika 3. Kweli Mheshimiwa Lissu alishona shahidi. Lakini the guys anasema maswali yameulizwa siku mbili mfululizo alafu majibu ni dakika 5, zero brain how. Lakini Mkaliako anasema kwani updates ni kila baada ya muda gani? Nipo nafuatilia hii hongela hii ngonjela, ila nachokijua mhusika mkuu huwa hafi, labda sinema iishe. Lakini Rasunga anasema nchi hii unaweza kuwa polisi na huna akili timamu? Ameuliza hapo akasema. Elia Eljahi anasema yani close examination siku 3 mpaka kapewa pole ashahidi, ila rejoin dakika 3 tu. Lakini Willy Makamu anasema kuna kiduku kitambazi fulani ameendelea kutokana hapa, siwezi kusoma. Lakini Othman anasema zero brain kabisa. Lakini Lion Jude anasema hapo umekuwa hivi, kulikuwa na George alishonwa sana na Tundu Antipas Lissu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wameweza kutoka.